Shule zinapojiandaa kwa ajili ya ufunguzi mwakani tarehe 4 Januari, wasimamizi wa shule nyingi wanaendelea kujikuna vichwa kuhusu jinsi watakavyoendelea na shughuli za ufunguzi wa shule bila matatizo ya vikwazo vya kupambana na COVID-19. Baadhi ya shule nyingi binafsi zilizoathirika kimapato zilibadilisha shughuli nyingi ili kujikimu kibiashara kiasi cha kuingia katika kilimo na hata ufugaji. Shule moja binafsi huko Kibwezi, Makueni, kwa jina St. Teresa Kisayani imebadilisha msimamo wake na kuibadilisha shule hiyo ya msingi kuwa kituo cha mafunzo ya kiufundi ili kuwavutia hadi watu wazima katika hali ya kujikimu kibiashara.
Be here with us. We have made necessary arrangements to make sure that the students are protected. One of the things that we have done, we have put several water points where running water, where students will be washing their hands regularly. We have also put in, we are making sure that they will be wearing masks all the time.
Hatutaruhusu mzazi yeyote kukaa na mtoto nyumbani ya kwamba akisema ana hii, ana hii, ana hii. Enda kwa shule, ongea na mwalimu mkuu, walimu wakuu tumeongea na wao, tutashauriana, tutasaidiana.